Baada ya michezo mitatu ya wananchi Yanga Afrika, kuanzia mchezo wa awali wa ligi kuu, ligi ya mabingwa barani Afrika, michezo miwili ya ligi kuu ya NBC Tanzania bara na soka ambalo wananchi walikuwa wanaliendesha. Kusikiliza kwenye vipindi mbalimbali vya michezo, huwa mara nyingi nasikiliza wale ambao wanapata nafasi ya kuzungumzia mchezo wa mpira miguu. Wasafi Media kuna mchambuzi anaitwa Hans Rafael Mombeki. Yeye soka la wananchi Yanga Afrika chini ya mwalimu Gamondi analiita Joga Bonito. Tuko naye hapa alfajiri ya leo kuanza safari ya kuelekea kule Rwanda kwenda kushuhudia Joga Bonito. Bwana vipi ndugu yangu?
Fresh na kama kawa.
Mambo mazuri. Nilisikia kwa mara ya kwanza Joga Bonito, nilijua lazima itakuwa ngumu kwangu kukumbuka. Ikabidi ni noti mahali hivi nikasema tutakutana kwenye Joga Bonito. Nini ambacho kilikufanya mpaka ukaona hii inastahili kupewa jina hili, na pengine kwa mtu ambaye afahamu Joga Bonito maana yake ni nini?
Joga Bonito bana ni soka safi. Pasi nyingi, unajua magoli yanapatikana kwa wingi. So kwa wenzetu kule Brazil, Ureno kule, tunasema Joga Bonito. Yani play beautiful, yani cheza safi, soka safi unajua. Kwa hiyo ukitazama soka la kocha Gamondi tunasema ni soka safi. That's why nilibatiza jina la Joga Bonito.
Kwa namna ambavyo umeliona soka Joga Bonito, unaweza ukalitengeneza utofauti gani pengine na la Mwalimu Nabi au Yanga ambayo watu walizoea kuanzia ile akampa kampa tena?
Ya, kuna utofauti kwa sababu hii Yanga ya Gamondi wanacheza kwa intensity kubwa sana, afu pasi nyingi sana, umeona eh? Lakini kuna kasi ambayo ni ya tofauti zaidi. Wachezaji wana press wakipoteza mpira na wakiwa na mpira wanapiga pasi nyingi sana kuweza kumfungua opponent na kufunga magoli mengi sana. Kwa hiyo kuna huo utofauti.
Kwenye hilo ambalo wanaonyesha tayari wameanza kwenye ligi kuu, wamechukua tuzo za mwezi Agasti. Ni dhahiri shahiri walistahili kwenye hiki ambacho kimeonekana.
Yeah, no doubt. Yeah, no doubt. Maxi alikuwa na mchezo bora sana dhidi ya JKT. Alicheza dakika zote 90 ingawa mechi ya kwanza dhidi ya KMC alicheza dakika 17. Hata angepewa pia Stephane Aziz Ki hakukuwa na doubt yoyote kwa sababu alikuwa ni superb kwenye mechi zote mbili, lakini pia kocha mwenyewe Gamondi tumeona mechi zote mbili timu yake inafunga magoli 10, so hakuwa na shaka yoyote ya yeye kuweza kuchukua tuzo.
Tukiwa tunamalizia kwenye hiki sasa, matarajio yako safari hii tunaianza sasa hivi, tunafuata Al Merreikh kule Kigali Rwanda. Pengine kuna kipi ambacho wananchi wanaweza kuingia nacho, manake shamra shamra zinaonyesha kama wamejihakikishia nafasi ya kuingia makundi.
Advantage waliokuwa nayo ni kwamba wanaingia kwenye huu mchezo wakiwa wana morali kwamba kwenye ligi wameanza vizuri, lakini pia mechi yao ya mwanzo ya raundi ya kwanza ya CAF Champions League walishinda kwa aggregate kubwa sana ya magoli. Though ukimwangalia opponent ambaye ni El Merreikh msimu huu si kama msimu uliopita, amepoteza nyota wengi sana akiwemo Sergio Rafael, mshambuliaji wao Sergio Po, lakini pia Matezinho winga wao pia ameweza kuondoka, kocha pia Ferreira mwenyewe ameweza kuondoka. Kwa unaona ile project ya msimu uliopita na project yao ya msimu huu ni kama kuna utofauti kwa sababu kuna machafuko ambayo yalitokea. Kwa hiyo Yanga wanaingia wakiwa na advantage, kwanza wana morali ya msimu uliopita kwamba amefika fainali kombe la shirikisho, lakini pia kuna anguko la El Merreikh msimu huu kwamba project yao ni kama imeshake baada ya yale machafuko. Kwa hiyo wananchi wanakuwa wanapata morali, lakini pia kule Rwanda unajua Yanga wana mashabiki wengi ambao wamewasafirisha. Pili, mashabiki wengi wananchi wa Rwanda wako tayari kuisupport Yanga kwa sababu kuna kama ile chemistry, wachezaji wengi wa Rwanda wamekuja kucheza Tanzania. Kwa hiyo unategemea pia atmosphere uwanjani kule majukwani, Yanga atakuwa na mashabiki wengi. That's why mashabiki wa Yanga wana morali kubwa sana kuweza kushinda huo mchezo.
Kwa sekunde chache, nafasi yao ya kushinda.
I think Yanga ni favorite kwenye huo mchezo. Naweza nikawapa asilimia 70 and then El Merreikh nawapa asilimia 30.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.
Ndivyo ambavyo tunahitimisha kuzungumza na Hans Rafael, yeye analita Joga Bonito, soka la wananchi Young Africans. Tunaenda tukashuhudie Joga Bonito pale kwenye uwanja wa Kigali Pele, pale Kigali Rwanda. Tutakuwa mchezo wa namna gani? Tunasubiri kuona pale Al Merreikh wa wenyeji wa mchezo huo dhidi ya wananchi Young Africa watakapokwenda kutuonyesha ile testi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Naitwa wananchi wanaendelea kunoga na kufurahia safari hii ambayo wanaianzia hapa makao makuu ya klabu yao kuelekea kule Kigali Rwanda. Mzee wangu yuko hapa bana, vipi ndugu yangu?
Fresh Fresh Saidi Salum au Saidi Zimbwe.
Kama kawaida. Unaitwa nani mwanangu? Bana Saidi Zimbwe, kilichonifanya mimi nizungumze na wewe kwanza, safari ni siku kadhaa tu hivi, 2 3 4 hivi.
Yes.
Bahati mbaya safari ni kama inatumika zaidi barabarani. Lakini una begi kubwa sana hili mwanangu.
Ndio.
Umebeba nini humu?
Yes, of course. Hizi ni zawadi za wananchi wa Rwanda.
Umesema?
Zawadi kwa ajili ya wananchi wa Rwanda.
Yaani walioko Rwanda.
Yes, mashabiki wa Rwanda ambao watakwenda kuisupport Yanga, nimewapelekea zawadi.
Tunaruhusiwa kuziona?
Yes, unaweza kuziona.
Tuone.
Tuone kwanza zawadi hizi ambazo wale wakazi wa Rwanda, mashabiki ambao wanakwenda kuisupport timu yao, wanakwenda kuona kitu ambacho wako nacho. Huu ni mfuko una nembo ya Yanga na hii ni jezi ya Yanga ile, na hii ni jezi nyingine ya Yanga, jezi mbili hizo za wananchi Yanga Afrika zimetoka hizo. Haya, mfuko mwingine huo. Hii kweli zawadi. Hizi kweli zawadi. Hii jezi ya msimu huu hiyo ipo kwenye zawadi na yenyewe pia. Bado zimo? Usiniambie. Nyingine hiyo. Bwana. Hii nyeusi hiyo, ile jezi pendwa ya msimu uliopita ile, jezi ya ushindi, jezi ya bahati. Haya, inaenda Rwanda hiyo. Hii ni scarf kwa ajili ya wananchi Yanga Afrika walioko Rwanda. Na yenyewe hiyo hapo. Nyingine? Nyingine hiyo hapo kwa ajili ya wananchi walioko. Hizi zinatosha, zinatosha. Ngoja tuongee.
Begi limejaa zawadi za wananchi wa Rwanda.
Wananchi wa Rwanda.
Mimi na nguo mbili tu Za kwangu mimi.
za kwako wewe.
Na jezi mbili tu za kwangu mimi. The rest zawadi kwa wananchi wa Rwanda.
nyingine zote
Ndio sababu unaona nimewekea package nzuri
Na umeamua kuwekea kabisa kila mtu na mfuko wake ili wasigombane.
Dar es Salaam Young African hawagombani.
Wazo lilikuwaje mpaka kusema nahitaji kufanya jambo kama hili?
Baada ya kusikia kuna wananchi wengi sana wa Rwanda wanatusubiri tufike tukiwashe, nikafikiria mara mbili mbili, tuwafanya nini hawa watu? Wamekubali kutusupport kwa namna moja au nyingine. Nikasema hapana, lazima niandalie zawadi maalum kwa ajili yao. Wale ambao nitaweza kuwafikia nitawapa zawadi hizi na jezi na skafu na ribbon na cheni.
Sasa.
Zote zipo kwenye begi humu.
Sasa.
Hiyo ni zawadi kwa ajili ya wananchi wa Rwanda. Wa enjoy football huko wamependeza, huko wamependeza, wameshine.
Yaani nyie mnakwenda kuipeleka Yanga lakini kwenda kuiacha Yanga pia.
Wa enjoy, yani wa enjoy football wamependeza. Yes, huwezi kuiangalia Yanga huko ovyo, huko mchafu mchafu, huko vitu havieleweki.
No, wananchi kama hii mechi nyie mnaichukulia kama mechi fulani tu ya siku ya mwananchi.
No. Tunaheshimu sana Al Merreikh. Ni timu kubwa barani Afrika. Lakini Yanga hii ni bora sana brother. Ili kujua Yanga hii ni bora na sisi tuna imani na Yanga hii, angalia idadi ya Watanzania ambao tunakwenda Rwanda kuitazama hii game. Tunajiamini sana timu yetu. Timu iko vizuri. Sijui kama unanielewa. Na. Tarehe 16 usiku ukiwa umelala utakumbuka maneno yangu. Yanga inatisha brother. Baada ya game I mean.
Tuishie hapo mwanangu. Mimi nitakumbuka maneno yako.
Okay,
kwa sababu tutakuwa pamoja kwenye safari, basi tutazungumza vizuri. Ndivyo ambavyo zawadi tunazianzia kuzitazama hapa Jangwani, lakini hizi ziko safarini kuelekea kule Kigali, Rwanda kwa ajili ya wananchi wa Young Africans walioko kule Kigali, Rwanda. Karibu sana kwenye safari hii inayoanzia hapa Jangwani, Dar es Salaam.